Bijou anasema mbona wanasemaka savo sio nzuri kutumia sehemu za siri? Ya, tumesema sabuni hatuitumie ndani ya sehemu za siri, tunasukula midomo, haingie ndani. Mwili ya ndani inajiosha yenyewe, dada Bijou. Kama unaenda chokoza kule ndani, unaenda disturb pH. Na wakati una disturb pH, yani mwili unaanza kuipatia barabara ya kupata infection. Ndiyo maana sabuni zenyewe zimekuwa tested gynecologiquement ni zile tunapasha tumia, na mojawapo ni hizo tuko nayo mside nani kidogo na forma kabambi. Mwenye anataka kikubwa anachukua, mwenye anataka kadogo anachukua.
Ya kabambi ndio hiyo ya.
Sasa jibu. Sasa turudilie hiyo Yonipop. Yonipop inaingia ndani ya yoni. Yoni yetu ni kusema ndani ya Jessica. Hii inatunza mainfection. Mainfection sauf macandidose. Yaani hizo mainfection zenyewe ziko na mabakteria zenyewe zinakuja ndani ya sex, yaani maji yenyewe natoka ndani. Kuna wanaume anaenda tembea na mwanamke ambaye amepatwa na magonjwa sawa ya masifilisi. Syphilis, mablenorrhagie ni magonjwa naomba antibiotic. Uitike ukatale ni antibiotic. Hii haiko antibiotic. Hii inatunza mainfection hizo zenye zinatokana kumachoo, mikono yetu, kumatelefoni, yani pasi ambako tunagusa. Lakini vile viinfection vya mabakteria vile vinahitaji antibiotiki. Ndio maana wakati unakutiwa haupone, ile ni alama, ni alarme na kuambiaka pale pale mwili wako, naomba wewe na mume wako mtunziwe, sababu kama kuna hizo mainfection za kulokota lokota kumawese, za kulokota juu ya mauvaise hygiene, yani haunawe mzuri, haujitengeneze mzuri, hii itakumalizia na havitaleta mashida na bwana yako. Lakini kama ni zenyewe zinatokea mwa ile maji, jameni, ninyi wawili mtatunziwa, ninyi wawili. Sasa hii yetu inasaidia mule ndani mu infection na kutosha harufu zote mbaya huko ndani. Asante.
Tunaitumia je kila siku mara ngapi? Tunaingiza ngapi kule kuyoni na kwa muda gani?
Natumia siku 7, kila siku natumia moja mbele ya kulala, na wakati umeitumia hakuna kukutana na sheri wako. Kama una mpango wa kukutana na sheri wako, lazima ufanye nini? Mwanze fanya tendo la ndoa. Tendo likiisha, sasa unaiweka, unalala, lakini usiweke mbele ya tendo ya ndoa. Siku 7 zikipita, achia hapo, treatment yako inaisha.
Okay, asante da Cecile. Sijue kuko ulizo pale chini, hapana, sijaona ulizo. Tunapita kwengine ambayo ni Juvance, kwa sababu hii ni vitu vinaendana endana pamoja pamoja na hivi vyo natoka kuongelea. Tunaenda ku Juvance. Juvance kwa jina ingine we mwenyewe unaijua, vacuum.
Tunakuwa hapa na vacuum yetu, yani Juvance Pearl. Juvance Pearl yetu inasaidia namna gani? Watu wote, hata wa mafibrome, wa ma endometriose, watu wa ma kyste d'ovaire, wote tunawahitaji kwa hiyo kitu. Namna gani itakusaidia? Unakamata mbegu yake, nitawatoshea mbegu hapa. Bwate yake hii, mbegu yake ni hii, tunafungwaka, nilishaiacha wazi, utakamatisha tu hivi, unailoweka dakika 10 ndani ya maji, na wakati ya kuingiza unapasha ikamata hivi, yaani unatumia hivi urefu wake hivi, unatia kwenye maji dakika 10. Baada ya dakika 10 unatoa kwenye maji, unaweka, itakaa ndani ya mwili wako siku ngapi? 2. Asante, I love you too. Inapokaa mwilini mwako siku 2 unaitoa sasa, unaanza subiri kuona vitu ambavyo vitatoka hiyo sehemu. Utakuta makaratasi, utakuta vitu vya ajabu ambavyo vinatoka hiyo sehemu, yani haujielewi. Na pia inasaidia kwa hiyo infection, unakutana inafunga kwanza mwili, hiyo kwanza kufunga mwili ndio na wale ambao wamesema tumepanuka, tuko wazi, nafikiri kitu kizuri ambacho kitafunga hata hii kidole ukipatia nafasi utafanya vita mkubwa sana, itakuwa vita kali sana.
Okay.
Asante.
Okay, that's Cecile. So ile pale na ni batu ya aina gani banaweza tumia? Kwa sababu kuko ulizo pale chini banasema, nikizani ni kuyonipo ule dada aliandika ile question, aliuliza kama unaweza itumia na uko na IUD.
Yoni Pop yes, lakini Juvance hapana. Juvance kama uko na IUD hauko recommended. Mtu wa pili ni mtu msichana mwenye iko vierge hawezi itumia sababu hymen yake itafanya nini? Itaperfore, yani itatoboka sababu iko na tafuta vitu. Na mtu wa mimba hawezi kuitumia. Ni wale aina ya watu tatu ambao haturecommend kutumia.
Okay. Miss Solange, hii Yoni Pop unaweza katumia kwa mtu mwenyewe eko na IUD, anaweza tumia, but hapana ile da Cecile eko nayo kwa mikono. Sawa, da Cecile, tunapita kwingine, ni tunapita sasa ku steam detox kwa sababu vinaendana na yenyewe umetoka kuongea pia. Steam detox unaitumia wakati gani?
Steam detox tunaitumia wakati umemaliza kutumia nani Juvance. Yaani unatia kwenye maji, maji yako yenye nakaa ndani ya basket. Nafikiri wale ambao wanajua basket yetu ndio hii. Unatia maji hapo. Sasa tunakuwa na steam detox aina mbili. Tunakuwa na ile kabisa imekuja ni majani majani, kunakuwa na hii yenye nakuja inakuwa ndani ni sawa chai, yaani unakamata tu kale ka tea bag unakatia ndani, yaani ni vitu viwili vinafanya kazi moja. Sasa vinakuja mu aina mbalimbali ya majani na ya tea bag. Unakamata majani hii utaigawanya mara sita, hii ni treatment dose 6. Unatia ndani ya bafu yako, yaani ndani ya hiyo pot, maji iko moto, unaikalia, unafanya bain de vapeur yako, yaani unaikalia mvuke dakika 20 to 30 minutes. Tena maji sikuwe ni ya kukuchoma, ukamate maji yenye Jessica atatolerate, yani yenye atavumilia, sababu iko inashona. Sasa umemaliza kufanya kazi yako, iko inashona. Hata wale wasichana ambao wako na madamu za kuwaumiza sana, hata hiyo ni treatment. Sasa mara mingi wasichana wanaogopa hiyo joto, hawaivumilie, lakini hata watu kwa period inasaidia hiyo kitu, na itafunga na inatoa hiyo hali zenye zilikuwa zinabakia ndani ya tumbo. Ni sawa vile watu ambao wamezaa, si mnaona wanatufanya mamasaje kule chini, wanazifanya kusudi mwili yetu tena irudie mzuri. Iko the same sababu nani hii Juvance, yani vacuum imeenda toa vitu. Sasa kule kwenye vinatoka iko inaacha kule mamifereji, ile mifereji naomba tunaitunza, tuifunge mzuri, na njo kazi yake hapa ya hiyo kitu steam detox.
Okay, sawa, tunasikia pale da Cecile amejibia kazi ya steam detox, gisi unaitumia na kwa wakati gani. Sasa kuko ulizo ambaye nauliza asema hiyo I think inaweza kuwa ni hii Juvance au Yoni Pop. Kuibi tu vyetu nataka kuzungumzia, ndio kwa ulizo pale asema inarudisha virginity, mtu atarudia vierge.
Virginity haitarudiaka, imeni ikipasuka na imepasuka, lakini ina resserre, yani inafunga mwili ambao ulikuwa umeregea. Lakini kusema virginity ya mtu irudie, yeyote mwenye atakwambia iko na dawa ya virginity ni Mungu tu. Na imene yako, yani kale kakaratasi kakipasuka, ni kakaratasi kenye kanaikala kanagawanya ile fasi, yani kakitobolewa basi kunaisha. Sasa hizi njia sisi ndio zenye tunachezea hapo, ile shimo iache kupanuka, tuifunge tena, ni ile shimo ndio tunachezea ndani. Sasa Juvance inafunga shimo yako nje na ndani. Kuna watu wengine mwenye atakupatia dawa ya kusema tunataka turesere Jessica, yani tumufunge Jessica, anafungiwa hivi kumdomo hapa, lakini mwanaume sana ingia ndani anatumbukia mshimu. Sasa wakati anatumbukia mshimu anakosa kama iko wapi, yani anajikutana mule na wayawaya. Ya hii kitu inafunga midomo na inafunga na ndani, yani kama iko ndani mwili yako yote namshika hivi. Lakini dawa, kuna dawa za watu wako naosha mitandaoni, inafunga tu kumidomo, bwana akitumbukia kifaa kitu inafanya brr. Sasa bwana anajisema ni vitu gani banaume wenyewe biko hapa, nafikiri ile kitu wanaweza kukishuhudia. Kuna wanawake wenyewe wanajifanya vile, Bwana iko naingia na matatizo, lakini akishtukia tu kuingia hivi anaenda tumbukia, anakosa kama iko wapi. Ya, wanaume wenyewe wako hapa, hiyo kitu wanaweza kukishuhudia kabisa, sababu tumepata ma experience mingi za mafundisho yenyewe tunapatia watu wenyewe wanaongea wanaume zaidi sana.
Okay, da Sandra, unaweza uongeze tena kuandika mzuri juu unasema mwanamke mwana toka zala naye anaweza tumia, atumie nini juu da Cecilia shongelea vitu tofauti pale. Mwanamke mwana toka zala atumie nini kenye unapenda ulizia pale. Uandike tena kisha da Cecilia atajibia. Na mwingine anasema unaweza sambusa, unasema kama unaweza itumia mara ngapi kwa wiki au mwezi, ni kitu gani? Juvance, Yonipop au Steam Detox au nini? Njoo naulizia sambusa, wewe njoo nauliza pale. Na Sandra unauliza mwanamke wa kuzala anaweza itumia ni kitu gani? Sawa, tunaenda tuko naendelesha polepole. Oh my God, Jesus, vitu vinaharibika, vitu vinaharibika. Mungali nanisikia kule?